Trilioni 4.8 ndiyo makadirio ya matumizi ya fedha ya serikali katika bajeti iliyosomwa hii leo na waziri husika. Kumbuka hili ni moja tu ya mengi ambayo yamegonga vichwa vya habari siku hii ya leo. Mimi naitwa Harith Salim na mwenzetu tutakuwa naye katika lugha ya ishara na vile vile tutakuwa na mengi ya kujulisha kuhusiana na hisia zilizoibuka baada ya kusoma kwa bajeti. Kwa hiyo kwa hisani ya Lucy Mwaura tunapata taarifa hizi kwa lugha ya ishara, lakini kwanza tupate vidokezo. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja taarifa zetu siku ya leo, na serikali inadhamiria kutumia shilingi trilioni 4.82 katika kipindi cha mwaka mmoja ujao ili kufadhili bajeti hiyo. Sasa halmashauri ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA imepewa jukumu la kukusanya shilingi trilioni 3.62, shilingi trilioni 2.9 zikiwa mapato kutokana na ushuru wa kawaida. Ili kuziba nakisi ya shilingi trilioni 1.1, hazina ya taifa inapendekeza kukopa shilingi trilioni 1.03 kutoka kwa benki za humo nchini, ambayo ni asilimia 4.9 ya pato jumla la taifa. Wizara ya Elimu imetengewa shilingi bilioni 784.5, sekta ya usalama nayo na ya ulinzi shilingi bilioni 316.2 na sekta ya afya shilingi bilioni 177.2.
Mr. Speaker, our fiscal projections reflect a careful balance between ambition and realism, ensuring that we live within our means while investing in our future. Based on the outlined policy measures, total revenue collection, including appropriation in aid for the financial year 2026/27, is projected to be 3 trillion 630.5 billion, which is equivalent to 17.4% of our GDP. Of this, ordinary revenue is projected at 2 trillion 985.7 billion, equivalent to 14.3% of the gross domestic product. And ministerial appropriation in aid is projected at 644.8 billion, equivalent to 3.1% of GDP. Mr. Speaker, total expenditure in the financial year 2026-27 budget is projected at 4 trillion 820.4 billion, equivalent to 23.2% of GDP. And of this, recurrent expenditure will account or amount to 3 trillion 568.4 billion, which is equivalent to 17.1% of GDP, and development expenditure, including allocations to domestic and foreign finance projects, contingency fund, and equalization fund, will amount to 750 billion shillings, which is equivalent to 3.6% of GDP. Mr. Speaker, the resultant fiscal deficit, including grants, is projected at 1 trillion 146.2 billion, equivalent to 5.5% of GDP. The fiscal deficit will be financed by net external borrowing of 116.2 billion, equivalent to 0.6% of GDP, and net domestic borrowing of 1 trillion and 30 billion, which is equivalent to 4.9% of GDP.